Miongoni mwa watu ambao wameguswa sana sana kwa kweli kwenye msiba huu wa aliyekuwa mchezaji wa timu ya Liverpool pamoja na timu ya taifa ya Ureno Diogo Jota, huwezi kuacha kumtaja Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ni miongoni mwa wachezaji maarufu zaidi hapa duniani. Unapozungumzia wachezaji maarufu basi huwezi kuacha kutaja jina la Cristiano Ronaldo. Sasa huyu ni miongoni pia mwa watu ambao wameguswa zaidi na kifo hicho cha Diogo Jota ambaye kiukweli walikuwa wakikipiga kwenye klabu ya taifa ya Ureno. Kuna hizi picha ambazo unaziona hapo, ilikuwa ni picha ambazo walikuwa wako kwenye timu ya taifa wakifanya majukumu ya timu ya taifa, yeye Cristiano Ronaldo pamoja na Diogo Jota. Sasa kiukweli tangu ukianza kufuatilia posti za Ronaldo zimekuwa ni posti fulani hivi za huzuni za kumlilia, na hiyo video ambayo unataka kuitazama hapo ni video ambayo inamuonesha Cristiano Ronaldo akiwa amefika msibani kwa Diogo Jota kwa ajili ya kwenda kutoa heshima zake za mwisho, kuweza kumwaga aliyekuwa rafiki yake, mpendwa wake, mchezaji mwenzake kwenye timu ya taifa ya Ureno. Na bado Cristiano Ronaldo hata kujaribu kufuatilia ameandika maneno mengi sana ya huzuni. Nitasoma kwa Kiingereza alafu pia nitakuja kusoma kwa Kiswahili ili kuweza kuelewa zaidi kile ambacho alikuwa amekiandika Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo aliweza kupost akaandika hivi: "It doesn't make sense. Just now we were together in the national team. Just now you had gotten married to your family, your wife and your children. I send my condolences and wish them all the strength in the world. I know you will always be with them. Rest in peace, Diogo and Andre. We will all miss you." Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika Cristiano Ronaldo kwenye kurasa zake za kijamii mara baada ya kuweza kupata hiyo taarifa kwamba tayari amempoteza mchezaji mwenzie katika timu ya taifa, kwamba imekuwa ni kama vile ghafla, imekuwa ni kama vile mshtuko tu, kwa sababu wamesema kwamba yani hiyo I make sense kwa kweli, kwa sababu anasema tulikuwa pamoja kwenye timu ya taifa, lakini pia hapo hapo ukaweza kufunga ndoa na mke wako, lakini pia ikamchanganya kiukweli, mpaka sasa hivi haamini kwamba tayari ameshampoteza mchezaji huyo, kwa sababu imekuwa ni kama taarifa ya ghafla. Lakini pia anasema kwa familia yake pamoja na mke wake na watoto wake anatuma salamu zake za rambirambi na kuwatakia wawe na nguvu zote ama stress zote hapa duniani. Anasema kwamba anajua kwamba tutakuwa pamoja nao siku zote. Pumzika kwa amani Diogo na Andre, tutawamisi kiukweli ukweli. Sasa hayo ni maneno ya Cristiano Ronaldo mara baada ya kuweza kupata taarifa za kifo cha mchezaji wa Liverpool Diogo Jota, ambaye kiukweli dunia kwa ujumla imetikisika ama imetikiswa na kifo cha mchezaji huyo. Bado watu wengi wanaendelea kufika katika eneo la msiba wakiweza kutoa heshima zao za mwisho, kwa sababu leo ndo siku ambayo anakwenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele mchezaji huyo Diogo Jota. Na nakukumbusha tu kwamba ametoka kufunga ndoa siku chache zilizopita na mke wake, na akiwa ameacha familia ya watoto watatu ambao bado ni wadogo kiukweli. Sasa binadamu wanaweza wakatoa maneno mazuri ya kuweza kutoa faraja, lakini pia faraja zaidi ni kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu akawape faraja pamoja na amani ya moyo familia yake, haswa kwa mke wake ambaye kiukweli ni mtu ambaye unamuonea huruma, kwa sababu siku chache zilizopita ametoka kufunga ndoa na mpenzi wake, alafu kisha unakuja kusikia tu kwamba tayari mpenzi wako amepata ajali na amekufa. Sio mpenzi tena, ni mume. Lakini pia kwa watoto, familia, mzazi, wazazi, mama pamoja na baba wa Diogo Jota, Mungu akawape amani ya moyo, lakini pia akawape faraja isiyopungua. Mimi naitwa Genevieve na hii ni Wabobezi TV. Endelea kutufuatilia kwa sababu tuna kila update ambayo itakayotokea kwenye mitandao ya kijamii, basi tutahakikisha tunakuletea hapa hapa ndani ya Wabobezi TV. And I'm signing out.